Wa kwanza kuitisha kikao cha wanahabari leo asubuhi na kupasua mbarika alikuwa waziri wa kilimo Felix Koskei.
I have today, as the honor to the Constitution and the people of Kenya, with humility decided to step aside for a period of 60 days as directed by His Excellency the President from my duties as the Cabinet Secretary for Agriculture, Livestock and Fisheries.
Koskei alielezea kuwa kufikia sasa hajajua madai ya ufisadi anayolimbikiziwa.
Nikikaa hata saa hii, nikikaa hapa na nyinyi tukiongea, hakuna mtu hata mmoja amekuja kwa ofisi yangu kuniuliza au akichunguza chochote. Sijaandikiwa barua na EACC, sijaitwa, hawajatuma hata SMS, hata WhatsApp kuhusu hii kitu.
Sasa anapanga kuelekea kwenye makao makuu ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kujua misingi ya kutajwa kwa jina lake kwenye ripoti hiyo.
Sitaki nionekane ya kwamba mimi nakatilia kwa ofisi. Nimesema kwamba waje niondoke, sheria ifuatwe. Na ukisoma statement yangu nimesema sheria ifuatwe. Wachunguze, ijulikane ni nani ako na makosa.
Waziri wa uchukuzi Mhandisi Michael Kamau pamoja na katibu wa kudumu kwenye wizara hiyo Nduva Muli pia waliitisha kikao cha pamoja wakifuata mkondo wa mtangulizi wao Koskei.
Nitakaa kando ili kuwapatia nafasi wale ambao watafanya uchunguzi dhidi ya madai eti nimehusika na ufisadi kufanya kazi yao bila pingamizi yoyote kutokana na mimi kuwepo ofisini.
That I have now stepped aside to allow those concerned to undertake investigations without interference.
Mimi nina hakika ya kwamba katika utimilifu wa nyakati na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, madai dhidi yangu yataondolewa na natumaini ya kwamba nitapata nafasi ya kuitumikia taifa letu tukufu katika wadhifa wa waziri.
Waziri wa kawi Davies Chirchir vilevile alitangaza kung'atuka kwake kuruhusu uchunguzi dhidi ya madai ya ufisadi dhidi yake ukamilike. Chirchir amekuwa akiandamwa na madai ya kuhusika katika ufisadi kuhusiana na sakata ya Chickengate alipokuwa kamishna kwenye iliyokuwa tume ya uchaguzi ya IIEC.
I hope that EACC, as guided, will expeditiously deal and conclusively bring this matter to rest.
The following senior officers and principal secretaries have also informed the President that they have complied with his directive. Mr. Francis Kimemia, Secretary to the Cabinet. Mr. Mutea Iringo, Principal Secretary for Defense. Mr. Nduva Muli, Principal Secretary, State Department of Transport. Mr. Patrick Omutia, Principal Secretary for Mining. Mr. James Teko, Principal Secretary, State Department of Water. Mrs. Marianne Kitany, Chief of Staff in the Office of the Deputy President.
Waziri wa leba Kazungu Kambi ambaye vilevile ametajwa kwenye ripoti hiyo pia amebanduka, japo bado anatarajiwa kuitisha kikao cha wanahabari baadaye kutoa tangazo hili. Baada ya hatua ya waziri wa kilimo Felix Kiptarus Koskei kujiondoa, sasa wengi wanajiuliza iwapo mkondo utakuwa ni huo huo kwa wote ambao wamehusishwa na ufisadi kwenye ripoti iliyoandaliwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Patrick Injendi, Citizen Nipashe kutoka Kilimo House, Nairobi.